Mwingine yuko Horoya AC ya kule Guinea. Ajib amevuka mtaa wa pili kwa maana ya kwenda Simba ambako alitokea akisajiliwa na Yanga. Vijana wa Ruvu Shooting wanatoka sasa vyumbani kule, lakini katika mechi ambayo ilikuwa ni 3-2, Hamisi Jocelyn Tambwe alifunga goli dakika ya 10 tu na Faisal Salum Feitoto Abdullah dakika ya 78. Tambwe hayupo, Heritier Makambo hayupo, Ibrahim Ajibu aliyepiga pasi mbili za mabao hayupo pia. Lakini kwa upande wa Ruvu Shooting, Fuluzulu Maganga alifunga goli na Saidi Dilunga. Ilikuwa ni mechi kali. Patrick Sibomana ni miongoni mwa nyota ambao wanaanza kibarua cha kucheza VPL leo baada ya kutokea kule Gaborone, Botswana, ambako walishinda 1-0 dhidi ya Township Rollers katika mchezo wa mkondo wa pili raundi ya awali ligi ya mabingwa barani Afrika. Kamishna mpambano huu Manika Manika kutoka Lindi anaingiza timu zote mbili sanjari na waamuzi Martin Sanya kutoka Morogoro ambaye atasimama kati. Huu ni mpambano wa VPL Vodacom Premier League 2019-20, mechi ya kwanza kwa timu zote mbili, na mara ya mwisho wanakutana kwenye mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, kwa maana mechi ya mzunguko wa pili ilikuwa ni Mei 14, 2019, yani mwaka huu. Ruvu Shooting wakilala bao 1-0. Papy Kabamba Tshishimbi, mechi yake ya kwanza, golikipa wa zamani wa Bandari ya Kenya, lakini pia timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars. Edward Christopher Edo, nyota wa zamani wa Simba, nyota wa zamani wa Teto Africans ya Mwanza, lakini pia Kagera Sugar na Super Ngurukumbi, akiwa amesajiliwa ndani ya kikosi cha Ruvu Shooting. David Molinga pamoja na Lamine Moro ni miongoni mwa nyota wapya kikosi cha Yanga. Kule mbele David Molinga wao mwita Falcao ataongozana na Sadini Hote Joricom, lakini katikati Faisal Salum Feitoto Abdullah na Papy Kabamba Tshishimbi. Juma Balinya leo anaanzia pembeni upande wa kulia, Patrick Sibomana akicheza upande wa kushoto, Lamine Moro pamoja na Kevin Patrick Yondan, wao ni walinzi wawili wa kati, na huyu ndo mtu mzito kweli kweli, David Molinga. Captain wa Ruvu Shooting leo ni Saidi Dilunga. Kwa Yanga kama kawaida ni Papy Kabamba Tshishimbi. Mwamuzi wa kati ni Martin Sanya kutoka Morogoro, line 1 Janet Balama kutoka Iringa, line 2 ni Hassan Zongo kutoka Iringa. Mwamuzi wa mezani ni Liston Yari wa hapa Dar es Salaam. Vijana wa Yanga mapema kabisa sasa wanaanza kukusanya ama mpango wa kupigania alama tatu. Sadat Mohamed na Saidi Dilunga watakuwa ni washambuliaji wawili kwenye kikosi cha Ruvu Shooting. Baraka Mtui atacheza juu ya walinzi wawili wakati Santos Mazengo na Rajab Zahir, wakati Shabani Msala atakuwa juu yake kama mchezeshaji wa timu. Edward Christopher Edo akitokea kulia, kushoto ni Emmanuel Martin Joseph, nyota wa zamani wa Yanga na alitoka Yanga ndo akaenda Ruvu Shooting, kocha akiwa ni Salum Mayanga, kocha mkuu wa zamani wa timu ya taifa Tanzania. Anasubiriwa tu Martin Sanya, mwamuzi huyu kutoka Morogoro, mji Kasru Bahar, uwanja Uhuru, Dar es Salaam. Yanga dhidi ya Ruvu Shooting. Assalamu alaikum mashabiki wote ambao mko uwanja wa Uhuru, assalamu alaikum Dar es Salaam yote, assalamu alaikum Tanzania, assalamu alaikum Afrika Mashariki na popote pale unapotupata katika ulimwengu wa soka. Mimi ni Baraka Mpenja. Juma Balinya anajaribu kuipeleka mapema hii. Juma Bakari anapoteza nafasi ile namna gani? Sadin Oricom Hotage. Mwenye Zahera anauliza vipi? Awe Sadin Oricom anataka nini?
Tazama hii pasi ya David Molinga, jitu zito kwa kisigino tena. Tazama alichokifanya Sadin Orko. Kevin Patrick Yondan, pasi imeshafika uzuri kabisa. Alisonso mimina kule, weka nani Papy Kabamba Tshishimbi, cheza goalkeeper Bidi Hussein ameonyesha bidii dakika 5. Papy Kabamba Tshishimbi, Mustafa Simba Ulanga. Yanga wako aggressive, cross maridadi na kwenda kwa Papy Kabamba Tshishimbi. Kindamba Mtui, Edward Christopher, Saidi Dilunga katika nafasi, tandika mkwaju ule kwenda nje. Ilikuwa nafasi nzuri. Mohamed Sadat cheza maridadi kweli kweli, anatokea Simba Ulanga Kasim, Emmanuel Joseph Martin, ni kona, faida kwa Ruvu Shooting. Aliwekewa pale na Simba Ulanga, akatandika mkwaju ambao umeenda kumbabatiza Lamine Moro na ushaanza kona. Simba Ulanga cheza maridadi, Moro kashaporwa, Juma Balinya ule, Kasim Simba Ulanga, Saidi Dilunga, Shikaro, yes! Sadat Muhammad amechoma sindano ya moto. Watu wamefukuza upepo tu, wamepiga upara upara. Pasi ile ya Saidi Dilunga katika hali ambayo walinzi wote hawakujipanga, wakiwa wameenda kupress mbele. Sadat Muhammad amewanyoa na kwenda kupiga vitu vya aina yake. Goalkeeper naye amekwenda kumkaba, amepitiwa kama umeme hivi. Hii ni sindano ya moto kwamba amewanyoa, nimewanyoa, na akaenda kutembelea mikono badala miguu. Maridhawa sana. Ruvu Shooting wametangulia, shabiki wako wametulia kushuhudia kabumbu hii, na Yanga wanasogea. Yondan Sonso Sibomana Patrick anaiweka ndani kwa Papi, alipiga diving header nzuri kwelikweli. Papy Kabamba, kipa ameshtua mguu, alipiga hivi akamwambia nenda kama tamu, sema tu amekosa target. Patrick Sibomana alinyunyiza nzuri sana, akapiga kichwa cha kuogelea kile Papy Kabamba, lakini mwisho wa siku hakulenga lango. Anagangwa sasa goalkeeper Bidi Hussein wa Ruvu Shooting, timu ambayo inaongoza kwa bao 1-0 likifungwa na Sadat Mohamed. Na huu ni mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, mashabiki wa Yanga wakiwa wamejitokeza kuja kuangalia timu yao ambayo imetokea kuwafurahisha kule Gaborone. Makamanda akiwa wametulia hapa. Anaonyeshwa kadi ya njano goalkeeper wa Ruvu Shooting. Mwamuzi anaona anapoteza muda. Hii ni kadi ya pili ya njano kwa Ruvu Shooting. Ya kwanza akionyeshwa Shabani Msala na sasa Bidi Hussein. Sel Mustafa anailazimisha mbele, wanachanganyana pale vipi? Mawasiliano mabovu kati ya Santos Mazengo na goalkeeper wake Bidi Hussein. Anawekwa nzuri ndani, Martin Dilunga anaokosa, ameshampindua mtu maridadi sana. David Molinga, yes, cheza goalkeeper Juma Balinya, Papi Juma tena weka kule, ni offside kwa mujibu wa line 1. Janet Balama, shambulizi zuri kweli kweli likiwa limenakishiwa. Mwamuzi anasema Molinga amemlalia mtu. Cotton Juice anamwekea Ali Sonso, anaisonsoa tena kule. Baraka Mtui Fyongo, ni kona faida kwa Yanga. Dakika 37. Yanga timu ya wananchi. Patrick Sibomana Sadni ananyuzi David Molinga, cheza goalkeeper Bidi Hussein. Yanga tena wanarudi. Faisal Salum, Kevin Patrick, Bidi Hussein. Sadni aliweka ndani, Molinga alizungusha kichwa kile, goalkeeper akaifuta, atafuta mbali kabisa. Ilikuwa pasi ya upendo sana ile kutoka kwa Sadni Hortage Uriko. Fetoto, David Molinga, Sadni Ulikom, cheza goalkeeper Bidi Hussein. Na kikwazo sana kwa Yanga mpaka sasa, dakika 5 zikisalia kwenda 45 kipindi cha kwanza. Mchezo wa VPL, David alimmegea pande vizuri kweli kweli, lakini shuti la Sadni Hortage Urko. Shishimbi, Shishimbi tena David Molinga kwenye D pale, ni free kick. David Molinga alimpa mwili kwanza, na hivi ni kipande cha mtu. Rajab Zahir yuko pale, Sibomana na Juma Balinya. Juma Balinya piga juu ya lango, makadirio hayajakaa sawa. Nyota wa zamani wa Police FC ya Uganda anajisetia kama free kick hivi, kumbe mpira bado uko vizuri. Patrick Sibomana, Sadni yule Moringa awe bado hajafanikiwa lengo. Ilikuwa ni pinpoint pass kamkuta Sadni Hota Jorko. David Molinga akaenda juu, amepoteza nafasi hii, anaficha uso kwamba ni mimi au vipi? Moto unawaka. Mustafa Seleman piga kibao, kofi lile, Fate Hototo. Nafasi nzuri sasa ile. Dutan David Molinga bado hajapata target. David Molinga, Papy Kabamba alipiga pinpoint pass ikatumbukia kwa Sadni Urko, akamwekea David Molinga ambaye hata hivyo alipoteza timing kidogo kuwahi mpira ule. Dakika 45 zimekamilika kipindi cha kwanza mchezo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara ya Vodacom. Bao la Sadat Mohamed, striker yule wa Ruvu Shooting, Likidumu kwa dakika zote. Bidi Hussein akipiga dua kwa imani yake baada ya kucheza vizuri na kuwa kikwazo kwa kiasi kikubwa kwa Yanga, miamba ya kandanda Tanzania, wanajangwani, watoto wa Jangwani, timu ya wananchi. Na hili ndio bao ambalo Sadat aliweka kimiani kwa shambulizi la hatari na la kujibu counter attack. Pasi ile ya Saidi Dilunga alijibinua tu akanyumuka na kumwekea. Tazama hii, Kevin Patrick Yondan akawa ameona kivuli tu, goalkeeper Faruku Shikala alichomoka na akaonesha ishara kwamba tumewanyoa na nimewanyoa mnyoo wa Ruvu Shooting. Sasa ule mnyoo pengine ni kupapasa, kwamba wamewapapasa Yanga katika dakika 45 za kipindi cha kwanza. Mimi ni Baraka Mpenja, Uwanja Uhuru, Dar es Salaam, VPL half time, Yanga 0 Ruvu Shooting 1. Tukutane kipindi cha pili. Assalamu alaikum wasalam. Tunarejea tena Uwanja Uhuru jijini Dar es Salaam. Karibu kwa mara nyingine tena mchezo mkali huu wa VPL ni Yanga 0-1 Ruvu Shooting, Sadat Mohamed. Acha tuone shughuli itakuwaje katika dakika za mwisho za lala salama. Edward Christopher Kindamba, Saidi Dilunga, Shaban Msala, nafasi nyingine tena, weka kule mbili, offside, offside kwa mujibu wa line 1 Janet Balama. Shaban Msala anasema ni offside. Alikuwa yule yule Sadat Mohamed pamoja na wengine wengi kuhakikisha wanasajiliwa. Mojawapo ni huyu Balama Mapinduzi ambaye anaingia, anatoka Juma Balinya, nyota wa zamani wa Police FC ya Uganda. Ameingia Balama Mapinduzi, kiungo mahiri huyu ambaye walimsajili kutoka Alliance FC ya Mwanza, na mara hii anacheza Jangwani. Allison wanafanya mabadiliko Ruvu Shooting. Edward Christopher anatolewa, anaingia Abdurrahman. Wanacheza nyuma wengi kweli kweli. Analeta ujanja ujanja ambaye nimekuona nyanyuka. Abdurrahman Musa ameingia chukua nafasi ya Edward Christopher. Mtui yupo chini, Saidi Dilunga yule, bao likiwa ni moja. Oh, Kevin Patrick Yondan alimfanyia jambo ambalo sio la kiungwana pale. Charimba Abbas, machama wa Yanga huyu, sio maana, lakini kuwa kiongozi pia. Patrick sio maana, anampenyezea vizuri Mebeni Kalengo, David Molinga, hesabu zimekwama.
Aliwekewa pasi ile na Maibin Kalengo. Balama Mapinduzi anokea Papy Kabamba Tshishimbi, analazimisha Shishimbi juu ya lango. Huyo mwenye kepu huyo, mashallah, asante. Papy Kabamba Tshishimbi alitandika mkwaju mmoja hivi umekwenda juu ya lango. Faisal Salum Fei Toto, wachezaji 9. Shishimbi awe Bidi Hussein, ama kweli ni kizingiti kwa mwananchi Yanga hapa. Sonso aliweka vizuri kweli kweli. Shishimbi piga kichwa maridadi sana. Shishimbi ni wa moto. Mrembo anataka kujiua, roho imemuuma. Ni kona kwa Yanga, ni kwa ndani kule, wanasema warusha Yanga, mmoja anashambulia mwingine analinda. Mustafa na Mina, lakini umeguswa, ni kona na ameshakwenda Ali Abdul Karim Ali Sonso. Kulikoni? Kadi ya njano kwa kuchelewa kutoka. Sadat Mohamed amefanyiwa mabadiliko na ameingia Moses Shaban. Sonso anaisonsoa ndani huku Papi anajaribu kucontrol. Mrisho Ngasa ameingia naye. Shishimbi amemvisha mtu vizuri sana vazi la Ijumaa mwamvuli. Shishimbi tena anacheza fyongo mlinzi yule. Kona nikitatokea. Mrisho Alfan Ngasa yuko pale, anko anaweka fupi. Sonso anaisonsoa ndani kule, anadive na kuondosha. Faisal Salum anacheza Bidi Huseni, analala, ana kadi ya njano hivyo hana muda sana. Faisal Salum Abdallah, Balama Mapinduzi, mjomba yule amechezewa ndivyo sivyo. Mrisho Halfan Ngasa anko mjomba amewekwa chini, atapiga free kick kwa viwango gani? Acha tuone. Kambia vipi? Anapiga dua kwanza kwa imani yake David Molinga. Uwanja wote unasubiri maajabu yake pengine. David Molinga kwenda kwa goalkeeper Bidi Hussein. Kasim Simba Ulanga. Emmanuel Joseph Martin anatoka, anaingia William Patrick. Dakika 12 zimesalia, wenzake hawajaweza kupata target. Hii ni free kick ambayo alipiga on target, lakini kaenda mikononi mwa goalkeeper Bidi Hussein. Inajaribu kuwekwa ndani, Papy Kabamba Tshishimbi Cheza goalkeeper Bidi Hussein yupo chini. Bidi Hussein Sonso alimuwekea vizuri kwelikweli Papy Kabamba Tshishimbi. Au wapi, wamejiandaa kushangilia, ameshanyanyuka goalkeeper. Kona ya 8, dakika 8 zimesalia pia. Gasa Kevin Patrick Yondan anamwekea mwamba wa Ziwa Victoria Ngasa Mrisho Halfan, hajaamua bado. Faisal Salum Feitoto Sonso anampunguza mtu, anachua Balama Mapinduzi, anaigusa ile kwa Papy Kabamba Tshishimbi. Shishimbi anapiga cross ile, weka na anapoteza nafasi ile. Lamine Moro, imejengwa vizuri sana hii, lakini finishing ya mlinzi yule ambaye amepanda juu. Tazama cross ya Papy Kabamba Tshishimbi, akaenda kujitwisha kama anaokoa Lamine Moro. Bado ni 0-1. Mchezo wa kwanza kwa Yanga na Ruvu Shooting wa VPL. Lamine Moro akamwambia turudi. Mwamuzi asema Ali Sonso amecheza foul, naye anamwambia hujamuona wakati anapiga kiwiko. Wakifungwa na Yanga leo watavunja mwiko. Abdurrahman Musa amemgusisha mtu pale, Abdurrahman Musa, na anajivuta kupiga kona ile. Maringo kama yote. Papa Mwenye Zahera haelewi nini kinachotokea na wameshaanza. Kindamba anajaribu kuweka ndani kule, kona nyingine. Zimesalia sekunde katika dakika 5 zile za nyongeza. Yanga 0, Ruvu Shooting 1. Bao la Sadat Mohamed dakika 20 kipindi cha kwanza. Abdurrahman Musa kona tena, wanaochezea mpira tu pale vijana wa Ruvu Shooting. Sekunde zinakatika, kona ya 5 wanapiga fupi tena, Kindamba. Yanga wana nafasi ya kujipanga tena, Molinga shacheza na mpinzani, wanarudi tena Abdurrahman Musa. Shishimba anaweka mguu lakini anapita nao Shabani Msala. Musa anajaribu kuweka ndani kule, Shikalo ameucheza, ni kona. Farouk Shikalo, Abdurrahman Musa alinyosha. Sasa hii kona mpaka ipigwe, si mchezo. Zile dakika 5 zilishamalizika, anayesubiriwa ni Martin Sanya. Ngoma inaendelea, wanaurudisha tena nje. Ruvu Shooting, Martin Sanya anaonekana lulu hapa. Wananchi wanatamani asipige filimbi. Ruvu Shooting wamevunja mwiko, wamepigwa sana, hatimaye wamepiga, wamewapapasa wananchi hapa Yanga. Goalkeeper Bidi Hussein akicheza vizuri sana katika dakika zote 90 za mchezo, na wamekuja na staili yao ya kunyoa au kupapasa. Farouk Shikalo mechi ya kwanza akiruhusu goli moja mechi ya VPL. Yanga akitokea kushinda mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika na kutinga raundi ya kwanza. Wamerejea Dar es Salaam wakianza kwa kichapo cha 1-0. Masau Bwire mzee wa kupapasa, hakika amepata cha kuzungumza, na bila shaka baadaye Ataunguruma. Alitamba kwamba tutawapiga Yanga, akapigwa yeye mara nyingi tu, na safari hii amefanikiwa. Mimi ni Baraka Mpenja. Mchezo umemalizika wa kwanza kwa timu zote mbili, Yanga 0 Ruvu Shooting 1. Hii ni VPL, uwanja wa Uhuru, Dar es Salaam. Kwa heri.
Mwiko umevunjwa na rekodi imeandikwa katika michezo ya kimashindano kati ya Yanga na Ruvu Shooting. Utakumbuka kwamba takriban katika michezo 15 Ruvu Shooting wamekuwa ni wanyonge mbele ya Yanga, na katika michezo ya pili ama michezo miwili ya mwisho katika msimu uliopita Yanga waliweza kuibuka na ushindi licha ya kuwa na mchezo mgumu kweli kweli. Lakini leo hii katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, kama nilivyokuambia, mwiko umevunjwa na Ruvu Shooting, hatimaye wamemudu kuibuka na ushindi mbele ya Yanga katika uwanja huo Uhuru kwenye mchezo wa kwanza kabisa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda katika uwanja wa Uhuru. Baada ya mchezo huu kumalizika, nina wachezaji wa pande zote mbili, na pengine nianze na shujaa wa mchezo huu wa leo, Sadat Mohamed. Hongera kwanza kwa ushindi.
Asante sana.
Unajisikiaje kufunga goli ambalo limevunja mwiko wa timu yako dhidi ya Yanga mara zote ambapo mmekuwa mkikutana?
Nasikia furaha sana kwa sababu ni mazoea yangu kufunga, ndio maana nimesikia furaha sana kufunga.
Na kwa jinsi ambavyo umeona Yanga, ni sehemu gani ambapo mliwawin kiasi cha kuweza kupata bao lakini pia kujilinda na kuweza kuzuia wao wasiweze kufunga bao la kusawazisha?
Tuliwazidi kwenye umakini wa kuwakaba na sisi tukawa tunashambulia kwa kutumia mfumo wetu ambao tulikuwa tunatumia, ila kwa kuwaweza tuliwaweza hapo tu kwamba tulikuwa tunakaba kwa kasi kwa timu mzima.
Wakati umeshapokea pasi ile kutoka kwa Dilunga, unamuona mlinda mlango, kitu gani ambacho kilikuwa kinakujia kabla ya kuweka ule mpira kwenye kamba?
Kwanza nilijisikia tu furaha, nilijua kwamba nitafunga, ndio maana sikupapalika wala nini, nikaweka goli yani kiufasaha kabisa.
Hongera sana.
Asante sana.
Naam, huyo ni mfungaji wa bao pekee na la ushindi kwa Ruvu Shooting, Sadat Mohamed. Lakini kulia kwangu nina nahodha wa Young Africans Papi Kabamba Shishimbi. Papi, mmejiona mkicheza kwenye kasi ile ambayo mlicheza kule Botswana dhidi ya Township Rollers leo hii?
Ya, unajua klabu bingwa na ligi sio kitu tofauti. Ile mechi kuu ni ligi, unajua ligi ni watu ambao tushazoeana nao, umeona. So ilikuwepo match sio rahisi kwetu, tumepata chance, hatujaingiza goli, wamepata chance moja wameingiza goli, ndo mchezo tumepoteza point 3, so tutaendelea na kupambana kwa match ijayo.
Msimu uliopita mchezo wa kwanza mlishinda japo kwa tabu dhidi ya Mtibwa Sugar. Leo hii ama msimu huu mchezo wa kwanza kabisa mnapoteza. Hii inatoa picha gani kuelekea mwendelezo wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara?
Hawezi kutoa picha mbaya tumepoteza point 3 mechi yetu ya kwanza, lakini hatuwezi kukata tamaa. Najua match ijayo tutajifunza kwa kufanya vizuri.
Unaamini mashabiki watakuwa wameangushwa na matokeo ambayo mmepata leo?
Najua wameumia, kitu nawaomba hawezi kukata tamaa. Najua ni football. Wata understand mambo ya football, lakini match ijayo tutafanya vizuri kwa kufurahisha.
Leo kwa jinsi ambavyo mlivyocheza, uliona kuna kitu ambacho kilikuwa kina miss kwenye mechi hii?
Yes, finishing kitu kina miss finishing, tumepata machance hatujakamisha vizuri. So mechi ijayo najua tutatengeneza nafasi ya kuingiza magoli.
Kila la heri katika michezo inayofuata.
Asante sana.
Naam, huyo ni nahodha wa Young Africans Papi Kabamba Shishimbi na kiungo pia wa Yanga. Lakini kushoto kwangu nina mtambaji, unaweza ukasema ni mtu ambaye amekuwa akitamba sana, lakini mara zote huko nyuma ulikuwa ukitamba Masau yalikuwa hayawi haya ambayo yamekuwa leo hii. Leo hii yamekuwa. Una kipi cha kuambia wana Yanga baada ya kuwapapasa leo hii?
Kwanza niseme Watanzania wamewaona Watanzania. Ruvu Shooting ina vijana wa Kitanzania. Hii ndiyo timu ya Tanzania. Wachezaji wake wote ni Watanzania. Na nilisema kwamba mchezo wa leo unakwenda kuthibitisha mambo kadhaa. Mojawapo ni kuthibitisha kwamba tuna vijana wa Kitanzania wenye uwezo mkubwa sana wa kucheza mpira, ila hatujajua kuwatumia. Lakini pia huko tunakokimbia huko, wachezaji wake ndio hawa ambao wanadhibitiwa na kuonekana si chochote si lolote mbele ya vijana wa Ruvu Shooting wa Tanzania. Ruvu Shooting ni zaidi ya Rollers. Ruvu Shooting ni zaidi ya hao wengine wanaokuja Zesco sijui nini. Kungekuwa na taratibu kwamba labda sasa Hawa tuwatoe tupeleke hawa ambao wako vizuri wakashiriki katika mashindano ya kimataifa, wakaipeleka Ruvu Shooting kwenye mashindano ya kimataifa, Tanzania ingekuwa juu sana. Tuko vizuri sana msimu huu. Nilizungumza jana, watu wakasema ni porojo tu, ni maneno tu hivi, hayana ukweli wowote. Nimesema mwaka huu Papasa Squared haina utani, na nilizungumza hilo nikasema sitanii, tunakuja kweli kweli. Pointi tatu lazima tuzichukue kutoka kwa Dar es Salaam Young Africa, na imekuwa. Niwaambie sasa, hii ndiyo Ruvu Shooting. Tunachoomba, ninaomba wataalamu wajaribu kuangalia lile goli tulilofunga tukaambiwa kwamba ni offside.
Bado hujaridhika tu Masau?
Hapana, sisi tunachohitaji haki ile. Na nilimsikia mwenyekiti wa kamati ya waamuzi, mzee wangu Chama, akasema hivi, mwamuzi ambaye atawanyima goli la wazi, timu imefunga goli la wazi akawanyima, huyo akavue samaki. Mwamuzi ambaye atawapa goli lisilo la haki akawapa timu kwa sababu zake anazozijua, huyo pia akalime mpunga, sijui akalime nini, akavue samaki. Sasa ninaomba wataalamu walitazame hili goli, wathibitishe kweli kwamba ilikuwa ni offside au haikuwa offside. Basi yale aliyoyazungumza Chama yaanzie hapa ili ligi yetu iwe nzuri, maamuzi yakiwa mazuri, sheria 17 za mpira zikifuatwa, Ruvu Shooting mwaka huu bingwa. Mimi nakuhakikishia Ruvu Shooting mwaka huu bingwa. Watanzania wanaipa Simba, Yanga kwamba hawa ndio wenye uwezo wa kucheza mpira, lakini mimi niwaambie Ruvu Shooting tumejipanga. Nimekuwa nikizungumza kwamba nimeingia Ruvu Shooting tangu mwaka 2001, sijawahi kupata kuona kikosi imara bora kama cha msimu huu. Kwa hiyo kama sheria 17 zikisimamiwa vizuri, mimi nakwambia tuko hapa Ruvu Shooting bingwa mwaka huu. Hiyo ni salamu. Yanga waende wakijua kwamba sisi ni wababe wao. Tumewapapasa, tutaendelea kuwapapasa na tutawapapasa wengine wanaokuja.
Hongera sana Masau.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Huyo ni Masau Bwire, msemaji ama afisa habari wa Ruvu Shooting akitamba namna hiyo. Amekuwa siku zote ni mzee wa tambo, lakini leo hii ametamba kwa kile ambacho baadaye kimekuja kuwa kama alivyozungumza kabla ya mchezo. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda kutoka hapa uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Bao pekee la Sadat Mohamed limeivusha ama limevusha chombo cha Ruvu Shooting katika mkondo ambao mara nyingi umekuwa ni mzito kwa wao wa Young Africans.